Vyote ni marufuku. Sasa kama hatukujifundisha, ndio yeye anaambia jana Sheikh Kijepa anaambia mwaka jana mzee mmoja alitinga na bukta lake muda wote. Nje unaona ihram, kumbe ndani ana bukta. Alikuwa na imemgharimu sasa kutoa fidia. Fidia unadhani kitu kidogo, mtu udundulizaji huu unajikuta unalazimika kununua mbuzi, jambo dogo, sio mchezo. Kwenye hili kuna angalizo tunaposema, na kwa maana hiyo ndio maana kabla kuhirimia mtu katika matayarisho yanayoambatana na sunna zile, anaoga na kila kitu, tunampa mwanamume huyu shuka mbili nzito nzito tu kama taulo vile, nzito kabisa, hata ukikaa hivi huoni chochote, ni nzito, ziko vizuri, mbili. Anavaa moja na nyingine anajitanda hivi mabegani, basi mabegani, sio afunike kichwa. Atakuwa na maisha hayo mpaka siku itakapomalizika ibada. Ndio maana tumesema kama atahirimia mtu toka mfungo mosi, atamudu nani mchaka mchaka huo ngumu kidogo. Hapa angalizo letu ni hivi, tujalie ashavaa hiyo shuka na amehirimia na amekatazwa kuvaa nguo zilizoshonwa. Angalizo letu, ikitokea bahati mbaya katika pita pita yake nguo imeraruka, ile shuka imechanika, anafanyaje? Kisheria anaruhusiwa kuipeleka kwa fundi cherehani ili pakashonwa pale. Ushonaji huu sheria haitamuona kuwa anavaa nguo zilizoshonwa. Huku ni kuikarabati nguo iliyokwisha chanika. Kwa hivyo kwenye kipengele hichi cha kukataza asivae nguo iliyoshonwa, tunasema endapo hiyo nguo yake imechanika, hiyo ihramu yake, shuka yake hiyo imechanika, anaruhusiwa kuishona ili kurudisha uzima wa sehemu ile. Hilo ni la kwanza. La pili, katika mambo yaliyoharamishwa, hilo tumesema ni kwa mwanamume tu, lakini mwanamke halimuhusu. Mwanamke anavaa nguo zake zilizoshonwa, majuba, mabaibui, magauni, madela, masuruali ya kike yale mapana kupindukia na mfano wake. Yale yalikuwa mapana hivi yanafinya sehemu za chini kabisa. Jambo la pili ambalo ni haramu kwa mwanamume, nalo linamhusu mwanamume tu, kufunika kichwa. Katika maisha ya kawaida inaonyesha mtu kufunika kichwa ni vazi la kiheshima, la kiustazi ustazi, si ndio? Ima kofia, ima kilemba, na kofia nazo ziko aina kadhaa. Lakini akishahirimia tu tayari ni marufuku, ni haramu kufunika kichwa kwa vazi lolote lile linalofunika kichwa, iwe ni kilemba, kofia ya kufuma, sijui kibaraghashia, sijui kapero, sijui ghutra. Kuna vazi lingine wanaita ghutra, vile vilemba wanavyojifunika sana kama mtandio, hasa sana watumia sana Wasuudi wa Kuwait na wengine, anajifunika kichwani. Kujifunika kichwani kwa vazi lolote, ita kilemba, ita kofia, ita kapero, ita mzula, ita pama, chochote kile. Akifanya hivyo ni kosa, atalazimika kutoa faini. Tutaielezea katika mlango wa faini. Bahati mbaya sana mtakwenda ona baadhi ya watu kwenye kipengele hichi wameelewa vibaya. Wako jamaa zetu, sijui kama mwaka huu wanakuja au vipi, lakini siku hizo wanakuja, wana tabia wao kwa kuwa sheria imekataa kufunika kichwa, hata mabasi yao yale wanaotembelea wameoda yamebomolewa juu, bomolewa kabisa. Na kama sikubomolewa siku hizi ilikuwa bado, siku hizi oda maalum yale kwa mabasi yako wazi kama ya watalii, wakikaa mle jua linawachapa, ukiuliza wanakuambia sheria imekataza kufunika kichwa. Ukweli ni kwamba kufunika kichwa kwa kivazi, lakini la ajabu hawalali nje, wanalala kwenye nyumba zenye vipaa. Na hayo ndio matunda ya upumbavu.
Lakini kwa kweli magari yao wazi kabisa, sio kwamba watalii wanaangalia chui na simba na nini. Wanasema tu sheria imekataza mtu kufunika kichwa, lakini tunasema kufunika kichwa kwa kivazi kinachoshika kichwa, kofia na kadhalika. Lakini hakatazwi mtu kujifunika mwavuli, hakatazwi mtu kupanda gari iliyofunikwa juu imaturubai au nini nini nini, hakatazwi mtu kukaa chini ya kivuli cha mti, hakatazwi mtu kukaa kwenye nyumba yenye paa. Huo ndio ukweli wa mambo. Hilo lilikuwa ni angalizo, kwa sababu wapo watu wako wa sampuli hiyo. Tayib, aidhan miongoni mwa yaliyokatazwa wanasema manake sio tu lile la kwanza ambalo tumesema ni kuvaa nguo iliyoshonwa, na wala sio la pili la kufunika kichwa tu, lakini kuna zaidi ya hayo. Wapo baadhi ya wanavyoni, ingawaje sio wote, inakatazwa sio kichwa tu kwa maana mwisho humu, bali hata mtu kufanya makusudi akajifunika uso wake wote. Swali, hata kina mama hii itafika nafasi yao, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ilitokea ajali. Ajali hiyo ni haji mmoja mwanamume katika kutembea na mnyama wake, yule mnyama alipata usongo na ukware, akambwaga chini, akavunjika shingo, akafa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kuvishwa kwake sanda, alisema wala tukhamiru ra'sahu, msimfunike kichwa chake, wala wajhahu, wala uso wake. Fa innahu, hakika huyu haji aliyokufa katika mazingira ya hija, yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, siku ya kiyama atamfufua Mwenyezi Mungu akiwa anatamka zile labbaik allahumma labbaik. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Ikitokea bahati, wewe utajua namna ya kuita kama ni mbaya au nzuri. Haji akifa katika mazingira yale akazikwa, siku ya kiyama kama ushuhuda atafufuliwa akiwa anasema labbaik allahumma labbaik labbaik. Ala, kumbe wewe umekufa katika hija. Lakini pamoja na hayo, ushauri na saha kwamba ombeni dua mrudi makwenu salama. Oh, kwa sababu usije mtu ukavutiwa na hiyo. Lakini wako watu wanaombea, akisikia mtu kafa, mwenzetu kajaliwa kafia Maka bwana, mwenzetu kajaliwa kafia Madina. Tunasema kufia Maka peke yake sio dili. Hata kina Abu Jahali umefia huko huko, kina Abu Lahabi umefia huko huko. Wewe omba mwisho mwema, hilo ndio la kuomba. Umefia Maka, umefia Madina, umefia nyumbani kwako, kitongojini kwako, omba Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Kwa hiyo tumetoa hili na tambihi yake kwamba hata kufunika uso hivi tu mtu moja kwa moja anaenda anatembea haonekani, hii hata kwa mwanamume ni tatizo. Jingine la nne ambalo hili litawahusu wote, istimalu tib, kutumia manukato. Akiyataka haya mtu ayafanye, unajiandaa kuingia katika hija, tutaelezea kwenye zile sunan. Anatakiwa mtu aoge vizuri, ajisafishe kimwili, kila anachojua hichi ni uchafu kuwepo mwilini asafishe maeneo tofauti ya mwili wake. Hapo sasa anaweza mtu akajitiatia manukato. Lakini baada ya kuhirimia ni marufuku kutumia manukato. Akitumia hilo ni kosa, lina faini na lina adhabu zake. Hija itakuwepo, haijabatilika, lakini litamsababishia gharama za ziada asizozitarajia. Kwa hiyo kutumia manukato baada ya kuwa mtu amehirimia, bali afanye hayo kabla. Akitaka kuweka manukato mtu afanye hayo kabla. Bali wanasema hata kama kipo kinywaji, pengine tujalie kuna aina ya kahawa au chai imekusudiwa kabisa kuwa na manukato, Sio manake hakuna kitu kisichonukia, hata maji yananukia, si ndio? Lakini imetengenezwa kahawa kiwandani, imekusudiwa kabisa kuwa ni perfume. Mtu akinywa kinywaji kile kinanukia. Kwa huyu sasa itakuwa kwake ni mwiko, aachane nacho mpaka hapo atakapomaliza mchaka mchaka wa ibada yake. Kwa hiyo asitumie manukato. Sabuni zake ni zile tu za kutoa povu na kumsaidia kujisugua vizuri mwilini, hakatazwi. Lakini tunajua wazi ziko sabuni maalum kabisa zimetengenezwa za kuoga kwa ajili ya kunukia. Sasa kwa muda huu amehirimia, hizo sabuni aachane nazo. Nasema muda ashanuia, sio muda ameazimia kwenda hija. Hapa tulipo sisi tumeazimia kwenda hija, lakini hatujanuia. Mtu asijiadhibu toka sasa. Maana ukijiadhibu toka sasa hivi hupati thawabu, kwa sababu umefanya kitu ambacho hujaagizwa ufanye. Tayib. Kwa hiyo tunasema hata kama kinywaji, hata kama chakula. Ama manukato yaliyobaki mwilini au katika nguo baada ya, yani alijipulizia pulizia mtu kabla hajahirimia, lakini hata baada ya kuhirimia yale manukato bado hayajafujika, hayajaondoka mwilini. Uwepo wa manukato katika sura hiyo haumdhuru kitu. Hatumwambii kwa kumshahirimia nenda bafuni ukaoge ili uhakikishe kwamba huna unachonukia. Hakuna ibada ya kunuka, ila tu kipindi hichi Allah anakuwekea sheria wewe ya kuonesha kwamba wewe ni mja wake, unatii, na kwa sura hiyo kipindi hichi uko tayari kuacha manukato na vitu kama hivyo. Lakini ulioyaweka kabla kule kuwa yanaendelea kunukia hakuna madhara. Kinachokataliwa usiweke baada ya kuwa ushahirimia. Jambo jingine ambalo mtu akishahirimia tu ni haramu kulifanya, kuondoa nywele katika mwili wake, iwe nywele ya kichwani au ya mahala popote pengine katika mwili wake. Muda kuwa ashahirimia haruhusiwi kufanya hivyo. Tayib, na uondoaji huo iwe ni kwa kunyofoa au kunyoa au pangine ana aina fulani ya madawa akiweka tu zinang'oka zenyewe. La msingi, maadam ni jambo ambalo limetokana na yeye, jambo lenyewe lina maana ya kuondoa nywele. Ndio maana ili asije akatokea haya mtu pengine joto lishamchanganya, anajikuta analazimika kujikuna ovyo bila ya adabu. Ndio maana dini imelitambua hilo, ikasema kabla hujahirimia nenda bafuni, kajifungie chumbani kwako, jiandae vizuri, ili usije ukalazimika wakati sio kutaka kufanya jambo ambalo kwa sasa hutaruhusiwa kulifanya kisheria. Kwa hiyo kuondoa nywele mwilini ni kosa. Lakini jambo jingine, kukata kucha. Maadamu mtu ashahirimia haruhusiwi kukata kucha. Wale wenye mila mbaya na tabia mbaya ya kufuga makucha, bali wengine huunganishwa yale, si ndio? Na pesa bure, semekana na pesa zitatolewa. Ala kula hali, akishahirimia mtu haruhusiwi kukata kucha. Zoezi hili linatakiwa lifanywe kabla mtu hajahirimia. Akikata kucha baada ya kuwa ashahirimia, hilo ni kosa, ibada yake ya hija haitabatilika, lakini litamsababishia kupigwa faini, na faini yenyewe itamgharimu kifedha. Sasa itategemea makosa kama haya mtu kalifanya mara moja, mbili, tatu, nne, tano, hata mara 100, sheria itamwandama. Tayib, hapa kuna angalizo. Inawezekana mtu hakukusudia kukata kucha, lakini alikuwa nazo. Kwa bahati mbaya anapita pita hivi akagusa kitu kikakwapua ukucha wake, ima mkononi au mguuni, kiasi kwamba kuna ukucha ule umekwapuka na haukutoka wote, umebaki sasa kuwa ni kero.
Anaweza akagusa maeneo mbalimbali akapata maumivu. Ikitokea kuwa hali kama hii imetokea, anaruhusiwa kuukata, kwa maana kuumaliza akautoa, ili awe katika hali nzuri, na kwa sura hiyo hatoadhibiwa, hatoambiwa umekata kucha. Kuondoa ukucha ambao kwa bahati mbaya mtu anatembea amejikwaruza, amejikwaa kwenye jiwe au kwenye kitu chochote kile, chuma, bati, ukucha ukaanza kupachuka. Hatumwambii uendelee kuwa hivyo hivyo, huku ni kumsababishia tatizo. Anaruhusiwa kuumalizia akautupa kwa usalama wake. Kwa hivyo kuondoa ukucha ambao kwa bahati mbaya umekwapuka pale, hakatazwi mtu ili kujiondolea kero, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wama jaala alaikum fi dini min haraj, Allah hakuwafanyia magumu katika dini maadamu ukucha umekwapuka wenyewe na haujamalizika, umalizie na huna lawama mbele ya sheria, huna dhambi wala huambiwi toa faini fulani. Aidha, miongoni mwa yaliyokatazwa baada ya kuhirimia, shughuli zozote zile za uwindaji wa wanyamapori, kwa sababu wanasema moja ya faida za hija inasaidia kupunguza idadi ya wanaowasakama wanyamapori. Maskini ya Mungu, mapori yenyewe ya kutengenezwa, lakini iwe itakavyokuwa, kuwinda wanyamapori ni haramu. Kuwinda wanyamapori ni haramu muda wa kuwa mtu amenuia tayari hija. Ni sawasawa amewinda mwenyewe au kamwambia mtu bwana, akamuonesha ili amuindie. Likifanyika hilo, hilo ni kosa na litamsababishia dhima kubwa ya kupigwa faini. Faini ni kiasi gani? Ili tusichanganye majambo, tutaelezea kwenye somo maalum la kutaja faini kutokana na makosa mbalimbali, ili mtu ajue kwamba nikifanya hili najisababishia tatizo hili. Inawezekana akarudi kule mtu na madeni, au akalazimika arudi akiwa na gharama ya kufunga masiku ambayo ameshindwa faini. Kwa msingi huu wa kuharamishwa kuwinda, ni haramu mtu kuwinda yeye mwenyewe au kumwamuru mtu amuindie au kumpa mtu ishara kumuonesha yule pale, ishara ambayo itatafsirika yule pale kamuwinde. Zote hizo haziruhusiwi kisheria. Kwa hiyo ina maana ikiwa uwindaji hautafanywa kwa sababu hizi, kwa mfano mtu amefika Maka pale, ana ndugu yake, ana jamaa yake, akamkaribisha chakula, hata kama atamwambia nimetoka kuwinda huko bwana, huyu namuona swala hawa ni kama wale wa kwetu, hutakatazwa kula, kwa sababu aliokaribisha aliwinda kwa sababu zake mwenyewe, hukumtuma akuwindie wala hukumpa maelekezo ya aina yoyote. Kwa hivyo si vibaya kula nyama ya mnyama aliyewindwa, lakini huyo mwindaji hukumtuma, bali aliwinda kwa matumizi yake mwenyewe, na wewe amekukaribisha chakula tu ukala. Jambo jingine kwa muhrim linakatazwa, mtu akishakuwa amehirimia haruhusiwi kufunga ndoa. Inawezekana kwa akili za kawaida mtu akaona alhamdulillah, mimi nimeposa, nimepanga kuoa ndani ya mwezi fulani, ikatokea bahati mimi na yule mkwe wangu na yule mchumba wangu, kumbe wote tumeenda hivi. Isije kafikiri bwana, imekuwa kheri iweje hii ndoa, bora baada ya magharibi pale ima msikiti wa Maka, bora tufunge hii ndoa tena, hii itakuwa ndoa ya kipekee. Tumefungia msikiti mtukufu wa Maka bwana, watu wanafunga msikiti wa Maamur na wanajisikia, wanafunga Mwinyi Mkuu na wanajisikia. Vihali gani ndoa hii ikafungwa msikiti mtukufu wa Maka? Inawezekana watu wakaona ni baraka kubwa kufunga ndoa pale, lakini maadamu hawa ni mahujaji hawaruhusiwi kufunga ndoa Muda wa kuwa wamo katika ihrami, wasubiri tu, wakisharudi huku kwao watakuja funga hiyo ndoa. Lakini kufunga ndoa hali ya kuwa wamo ndani ya ihram hawaruhusiwi. Ni sawasawa mtu kuoa au kumfungisha mtu mwingine au kuwa wakala wa kumwolea mtu mwingine. Haruhusiwi muhrim kuoa wala kuozesha kwa namna yoyote ile, kuwa yeye ndio walii au wakili wa mtu anayeoa. Bali wanasema wanasheria kwa matumizi hayo, hata vile vishawishi vya ndoa kama vile kufanya posa kule, ukaona manake inatokea tokea. Sasa ndugu zetu wa tauhidi wana mtindo ule wana station ya kufahamiana kwa maslahi mazuri. Sasa kuna kipindi mwaka mmoja ilitokea taarufi, mtu anaeleza mimi na hivi na wake watano na wake wane na wake kadha kadha na watoto kadha hata hawajaposwa na hivi na hivi. Kuna mtu mmoja alitaka kuposa, akamwambia wewe uruhusiwi. Kuna mzee mmoja alitaka sema mimi na watoto wangu tena mabinti zangu wazuri kabisa na niko tayari waolewe. Sasa mtu mmoja akasema, shekhe, unaweza kunifanyia maarifa kumpiga debe yule mzee? Nikamwambia huruhusiwi kisheria. Ukifanya mambo ya posa huku umeharibu kila kitu. Ndio maana kama utakumbuka sema hizi taarufu ziweza kujuana tu kiasi kwamba mtu akiwa na haja ya kuwasiliana na ndugu yake katika imani aweze kufanya hivyo, lakini mkadipu mpaka chini huko, wengine wao matara hawajasema kwa wake zao. Ukisema una wane na kwa bale, kumbe mkoani nyinyi. Nani kasema? Tumesikia kwenye hija bwana kule imetajwa. Sasa kuna vitu vingine vya anasa za namna hiyo zisitumike kule. Kwa hiyo kuoa, kuozesha, kukubali kumwolea mtu hairuhusiwi. Lakini pia miongoni mwa waliokatazwa katakata kufanya tendo la ndoa au kufanya chochote kinachoshawishi kupelekea huko. Na tukisema hivyo hatuzungumzii mambo ya zinaa. Zinaa ni haramu, sio kwa muhrimu, bali kwa mtu yote. Sisi tunazungumzia wanandoa kabisa. Na babu yako yule marehemu sasa, unayo habari? Uliwahi? Mashaallah, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yuko mzee mmoja mkorofi kabisa, mtu mzima sana. Alikwenda hiji yeye na mkewe. Wale unafikiri walihiji wakiwa na miaka zaidi ya 80. Basi kila asubuhi yuko wapi mke wangu? Angalau nimuone bwana huku bwana. Ni angalau nimuone, kumuona utamuona, mtaenda wote kufanya shopping mitaani huko. Ila tu kila mtu na chumba chake. Kifungo kikubwa hiki. Yule mzee juzi nasikia amefariki, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Uliwahi kumbe shekhe, umetuwakilisha vizuri. Kwa hivyo hilo jambo nalo ni mwiko. Na upande wa kina mama, kwa sababu sasa kuna mengine haya tunashirikiana, haya maswala ya kukataa kuoa au kuolewa ni wanawake na wanamume, masala ya kukutana kimwili wanawake na wanamume. Lakini kuna jambo hili linawalenga kina mama na ni mtihani kwao, ila ikitokea dharura maalum. Kusitiri nyuso katika hali ya kawaida, kama unavyoona huku kwetu sisi, kufunika kichwa inaonekana ni jambo la heshima kubwa, si ndio, kwa wanamume. Lakini kwa kule sasa mtu awe kichwa wazi, kitu ambacho sasa huku tunaona kama cha kihuni, lakini kule sasa kinaonekana kuwa ndio ibada yenyewe kwa mwanamume awe kichwa wazi. Upande wa kina mama wasisitiri nyuso zao, wakati huku akisitiri ndio ile stara imekuwa kubwa sana. Na pia wanataja hata kuvaa nini, kuvaa zaidi gloves mbili, zile socks za mikono, ila inavuliwa kwenye kipengele hichi na hii kila mtu anajua mwenyewe. Ikitokea kuwa huyu mama namna alivyo, manake watu wanapishana ushawishi wao, ana uhakika ukionekana uso wangu nitachafua hali ya hewa za watu wengine, ikionekana mikono yangu kwa maana viganja vitaharibu ibada za wengine, mwiko huu sasa utasita, itabidi sasa afunike huo uso wake, afunike na hivyo viganja vyake vya mikono. Lakini katika hali ya kawaida Anatakiwa awe uso wazi na viganja viwili vya mikono au vitanga navyo viwe wazi. Haya ndiyo makuu katika mambo yanayoharamishwa mtu akisha hirimia hija au umra.